Wa Swahili Times, karibu sana kwenye stori tano za siku. Jina langu naitwa Noreen, na kwa kuanza niko na habari njema kabisa ambapo Tanzania, Kenya na Uganda zimechaguliwa kuandaa mashindano ya mataifa ya Afrika AFCON mwaka 2027 zikishinda Misri, Senegali, Botswana na Algeria. Rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF Wallace Karia amesema watahakikisha wanatimiza mahitaji na matarajio ya shirikisho la soka la Afrika CAF katika kuandaa fainali hizo. Namba mbili ni kutoka kwa mkurugenzi na mtendaji wa TANESCO Gissima Nyamo-Hanga amesema shirika hilo limeweka mikakati kuhakikisha kufikia mwishoni mwa Machi 2024 tatizo la kukatika kwa umeme linamalizika. Amezungumza hayo akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam. Na kutoka nchini Iraq, takriban watu 100 wamefariki dunia na wengine 150 kujeruhiwa baada ya moto kuzuka kwenye sherehe ya harusi kaskazini mwa Iraq. Naibu mkuu wa kurugenzi ya afya Ahmed Dubadan amesema wanandoa wote wawili wamepoteza maisha kwenye janga hilo. Na mahakama ya New York imesema Donald Trump pamoja na wanawe wawili wamefanya udanganyifu kwa kulaghai taarifa katika shughuli zao za kibiashara. Jaji wa mahakama ameamuru kufutwa kwa vyeti vinavyoruhusu baadhi ya biashara za Trump, ikiwa ni pamoja na Trump Organization kuzuiwa kuhudumu kama maafisa wa biashara New York, pamoja na kuzuia kampuni hiyo kufanya shughuli za kibiashara kwa miaka 5. Namba tano inamuhusu mwanamuziki mkongwe Shakira ameshtakiwa kwa mara ya pili kwa kosa la kukwepa kodi nchini Hispania baada ya kushutumiwa kwa kuidanganya serikali kiasi cha euro milioni 6.7, takriban shilingi za Kitanzania bilioni 17.7. Niliokuletea story hizi naitwa Noreen. Usisahau kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii, lakini pia kusubscribe YouTube channel yetu kwa Swahili Times. Kwa heri.